Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama Hilda Newton. Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter anatoa updates kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya mgawanyo wa mali za Chadema ambapo Chadema Zanzibar pamoja na Chadema Bara kumekuwa na mkanganyiko ambapo chama cha Chadema Zanzibar, baadhi ya viongozi kutoka katika Chadema Zanzibar wakafungua kesi ya mgawanyo wa mali na siku ya leo inazidi kulindima pale Mahakama Kuu. Nataka nisome kile ambacho kinaendelea ambapo Hilda Newton ameweza kutoa updates katika mtandao wa Twitter na nukuu, hashtag updates kesi ya mgawanyo wa mali za Chadema part 1. Leo tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2025 yanakuja Mahakama Kuu. Tumekuja Mahakama Kuu mbele ya Jaji Hamidu Mwanga. Maombi namba 8323 2025 almaarufu kama kesi ya mgawanyo wa mali za chama. Kesi hii imefunguliwa na waliokuwa wanachama wa Chadema kutoka Zanzibar, I mean, waliokuwa sehemu ya viongozi wakuu wa chama kwenye awamu iliyopita ambao ni moja, Said Issa Mohamed, namba mbili Ahmed Rashidi Hamis, watatu ni Maulida Ana Komu. Wameshtaki bodi ya wadhamini wa chama na katibu mkuu wa chama chetu. Ikumbuke kesi hii ndiyo ilizaa yale maombi ambayo yalizuia chama kutekeleza shughuli zake na vile vituko vyote vya msajili wa mahakama kutoa tafsiri ya hukumu ya Jaji Mwanga. Hii kesi ndiyo ambayo chama kilisema hakina imani na jaji, kwa hiyo ajitoe, lakini aligoma kujitoa na bado anaendelea kusikiliza kesi hii yenye mwenyewe. Tunafahamu watu wengi wamekuwa hawafuatilii kesi hii. Ni muhimu pia tuwaletee hapa kinachoendelea, ila Watanzania muwe mnafahamu pia katika kesi hii ni mambo gani ya ajabu yanafanywa ambayo yanakiumiza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo tutaanza kuwaletea hapa live yanayoendelea hapa mahakamani kila siku ya kesi ili mjionee taifa letu lilipofikia na mahakama zinavyoshiriki vipi kukumbatia hujuma ndani ya taifa hili hasa katika masuala ya haki za kidemokrasia. Tunaendelea na kesi ya leo. Leo shauri la msingi lililokuwa linakuja kwa ajili ya kuframe issue ya ndani ya mabano kuainisha viini vya mgogoro ili shauri la msingi lianze kusikilizwa. Lakini upande wa waleta maombi ambao ni akina Said Issa Mohamed walioshtaki Chadema wamefungua maombi mengine madogo ambayo ni maombi yani MC Mike Civil Application namba 20 53 58 5 mkwaju mwaka 2025 wakihitaji Chadema itoe nyaraka za kuanzia mwaka 2019 zinazoonyesha ushahidi wa mali zilizonunuliwa au zilizomilikiwa na chama kutoka mwaka huo wa mwaka 2019 hadi leo. Kwa hiyo pengine kesi ya msingi isiendelee kuanzia sasa, mahakama ikaanza kujadili haya maombi mapya ambayo yamefunguliwa na akina Said Issa Mohamed. Kwa kiufupi ni kwamba wamefungua kesi ya msingi wakiwa hawana ushahidi wote wa kuhusu huo mgawanyo wa mali za chama. Ndiyo maana wameleta maombi mahakamani ya kuiomba mahakama iamuru Chadema kuwapatia nyaraka za umiliki wa mali za chama kuanzia mwaka 2019 hadi siku wamefungua kesi hiyo, yani mwaka huu mwaka 2025.
Huko nyuma mawakili wetu walipofunguliwa shauri hili waliweka pingamizi kwamba maombi haya hayajasema kuwa hii ni changamoto ya mgawanyo usio sahihi wa mali za chama ilianzia lini, jambo ambalo mahakama ilisema litajulikana wakati kesi ya msingi inasikilizwa. Sasa kabla kesi haijaanza kusikilizwa, wanatumia mlango wa nyuma kutafuta huo ushahidi. Ngoja tusubiri mahakama itasema nini na mawakili wetu wanasema nini kuhusu haya maombi madogo yaliyofunguliwa na kuhusu ile kesi yenyewe ya msingi, nini kitaendelea siku ya leo. Tunaendelea kula mtori nyama, tutazikuta chini. Upande wa Chadema na katibu mkuu wa Chadema unawakilishwa na mawakili wafuatao. Wa kwanza ni Advocate Dr. Rugemeleza Nshala, wa pili ni Advocate Hakimu Mwasipu, wa tatu ni Advocate Gaston Ashundo Garindu, wa nne ni Advocate Deogratias Cosmas Mahinyila. Upande wa waleta maombi nitakutambulishia mawakili wake waliopo muda si mrefu. Mahakama imejaa wanachama na viongozi mbalimbali wakiongozwa na mjibu maombi namba 2 ambaye ni katibu mkuu wa chama John Mnyika. Anayesubiri kwa sasa ni jaji aingie. Mawakili wa pande zote wameshafika, wapo kwenye maeneo yao, na sisi wasikilizaji tupo kwenye viti vyetu. Mapema asubuhi baada ya kufika, kama kawaida, tulifanya maombi humuhumu kwenye ukumbi huu wa mahakama. Maombi hayo yaliongozwa na wawakilishi kutoka dini zote mbili, Wakristu na Waislamu waliopiga dua. Muda wote jaji ataingia, namuona karani wake na askari wanazunguka zunguka pale mbele, maana yake kesi itaanza muda si mrefu kuanzia sasa. Tubaki humhum, part 2 itaendelea kuposti inafuata, part 2 itaendelea posti inayofuata. Naomba retweet yako. Ameandika hayo ambaye ni mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania ambaye ni Hilda Newton katika mtandao wa Twitter kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya mgawanyo wa mali za chama kati ya Chadema Bara pamoja na Chadema Zanzibar. Maoni yamekuwa ni mengi kidogo, nataka nipitie maoni mawili matatu hapa nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho kinaendelea. Kwanza naitwa Son of Kilimanjaro anasema tupo pamoja, lakini wengine wengi pia wameendelea kutoa maoni katika eneo la kuandika maoni hapo. Ningependa kuona Mwana KOA TV ukitoa maoni yako katika eneo la kuandika maoni hapo, nione una maoni gani kuhusu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton. Jina langu ndio KOA TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.